Ukiwaambia na kwamba serikali mali ya nini, ardhi mali ya serikali, haya sio watu mali ya nani? Sio na sio mali ya serikali bwana, sisi ni watu mali ya serikali. Kwa hivyo lazima serikali itizame huku na huku. Sio anakuambia tu mtu anamjia na mnamfahamisha, anakuambia ardhi mali ya serikali bwana. Ndio, tunajua hivyo kwamba ardhi mali ya serikali, lakini sio watu mali ya serikali.
Na ripoti kutokea hapa Paje, eneo hili ni eneo ambalo linatajwa kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inalichukua eneo hili kwa ajili ya matumizi ya kujenga uwanja wa ndege. Eneo hili tayari wapo wananchi ambao wanamiliki, wengine tayari kuna nyumba ambazo wamejenga na kuna wengine ambao tayari wameshajenga maeneo ya biashara, na hapa wanazungumza kwa uchungu kuhusiana na mipango hiyo ya serikali ya kulitaka kulichukua eneo hili ambalo kwa muda mrefu wamekuwa wakilimiliki. Na hapa wanazungumza.
Pana sehemu kutoka hapa mpaka ufike Kitogani. Hicho kiwanja cha ndege hakijatosha. Mpaka tunachukuliwa sehemu zetu za makazi bwana, si sahihi. Kwa hivyo lazima lifikiriwe bwana, tunasema kwa kunyenyekea kabisa, tunanyenyekea serikali yetu kwamba ije izungumze na sisi, tutoe sehemu nyingine mbadala, kwa sababu matumizi yamekuwa makubwa na si vibaya, lakini hizi sehemu tuachiwe tuzitumie kwa matumizi yetu, kwa sababu hilo ndio agizo la Rais Karume na yupo hai katuambia hivyo, na Rais Shein katuambia hivyo na yupo hai, kwamba sehemu hizi tuzitumie, na mazoezi yao yote mimi nilishiriki, mimi nafsi yangu nilishiriki. Sasa na wewe mzee mheshimiwa, wewe tunakuomba, mimi ndugu yako hasa nakuomba nafsi yangu kwamba bwana, lazima hiyo sehemu ipelekwe juu. Tusing'ang'anie tu kwamba lazima ikae hapa hapa, hakuna lazima, bado sehemu tunazo. Leo wananchi zaidi ya 400 wote wanalia, wanalilia serikali yao, si sahihi. Ukiwaambia na kwamba serikali mali ya nini, ardhi mali ya serikali, haya sio watu mali ya nani? Sio na sio mali ya serikali bwana, sisi ni watu mali ya serikali. Kwa hivyo lazima serikali itizame huku na huku. Sio anakuambia tu mtu anamjia na mnamfahamisha, anakuambia ardhi mali ya serikali bwana. Ndio, tunajua hivyo kwamba ardhi mali ya serikali, lakini sio watu mali ya serikali. Kwa hivyo lazima serikali itizame huku na huku, hakuna lazima kulazimisha kitu wakati kuna alternative nyingine ambazo zitumike. Hakuna haja ya kwamba lazima nachua nini. Tuache hayo. Wamechukua mpaka huku useme akakuja barabarani, barabara kuu, jambo ambalo si sahihi bwana. Wamekuja zao baada na alama za mwanzo zipo, basi pia zimeachwa. Wamekuja huku kulia, wamekwenda kushoto, wamekwenda mbele, wamechukua ardhi kutoka hapa mpaka Jambiani. Hawa mwananchi atakwenda wapi? Na pwani kote tushawapa zunguko. Huyo mwananchi sasa anang'ang'ania yaje huku juu apate maisha. Sasa na huku juu pia si vibaya, lakini twende juu zaidi huko ambako hakuna mashaka, kuna lala kima tu huko. Hapo hakuna mashaka yoyote. Sasa twende huko tukaondoe kima, tujenge uwanja, tujenge uwanja, si tatizo. Lakini leo unaondoa wananchi mwa zaidi ya 400, unawapa stress, watu wana mapresha tangu juzi, kila mmoja hajitambui bwana, hatambui mtu ende wapi. Kwa hivyo tunaloomba bwana, tunaiomba serikali tena kwa mara nyingine, sote tulikuwa tumekusanyika, sote ni wazalendo, si wageni, si wazalendo hasa, na ndio wenye nchi hasa. Tumo sie katika wenye nchi, tumo bwana. Wazee wetu wamepata tabu bwana, mashaka makubwa, akagomboa nchi ili sisi kizazi tunufaike na nchi yetu. Hiyo ndo amri ya mzee Karume. Wananchi hawa wasinyanyasike. Sasa leo tusione mnyanyaso unapita. Kama sisi tunatoa fikra isikilizwe, halafu izingatiwe. Tena baada ya kuzingatiwa tuitwe tu, kama hakuna njia tutaona, tutaridhika. Lakini kama njia ipo, tunaomba kwa heshima kubwa kiwanja kiondoke kilipo, kwa sababu matumizi yanatanuliwa. Kwa hivyo tutanue mji wetu na uo utalii uko huku bwana, huko kwa coast hii yetu, Paje, Bwejuu, Jambiani ndio kuna utalii. Umebakia tunakamata kamata tu, lakini utalii uko Bwejuu, Paje, Jambiani, Dongwe. Sasa kama tunaanza kuchafua hizi hii sasa hii. Kwa hivyo mheshimiwa, kwa heshima na taadhima tunaomba bwana ili jambo lifikiriwe na mlichukue kwa uzito wake, lisiamuliwe tu kwa nguvu nguvu. Si swala la nguvu. Nguvu zilitumika zamani ili kupata sisi manufaa. Tukafanya wazee wetu wakapindua bwana vishindo vya kweli kweli kama tangu kamate. Mpaka tukamtoa mkoloni. Tena isiwe sisi tumetawala tutafanya ukoloni ule ule kwa sasa hii. Lazima tukae katika misingi ya kwamba tunaridhika, wananchi wanasikilizwa, na huu ndio utaratibu, wananchi wasikilizwe. Kwa hivyo tunaomba mkuu wa mkoa na kuomba, mkuu wa wilaya na kuomba, na rais mwenyewe na kuomba, na naomba kwa Kwa binafsi yangu na naomba kwa mujibu wa niaba ya wenzangu, hivi viwanja vyetu sisi tumezaliwa humu, tumekaa humu maisha marefu. Nimekaa hapo bwana pembeni hapo tangu mwaka 73 nipo na wazee wangu. Leo nakuja niondoa tu barabara kwa kiwanja kinajengwa, kitu si sahihi bwana. Kwa hivyo lazima tuitwe, tuzungumze na viongozi wetu, tutoe mashauri yetu, tena yasikilizwe. Tena tukiona hakuna budi, tunajua ndo hakuna budi, lakini kama uwezekano upo, alternative ipo ya kutanua mji, mji unataka kutanuka huu. Kama alivyotanua mzee Karume, Amani Karume huyu nani rais aliyopita, akatanua Sheni naye akazidi kutanua, akaweka maelezo yake. Na rais, tunakuomba kwa heshima kubwa, lifikirie hili swala, wafikirie ndugu zako, hawa ndugu zako, mna ndugu zako wengi ambao hawana njia ya kuajiriwa huko, ajira zao zimo humu. Viwanja vilivyochukuliwa ni vya watu karibu 300 na kidogo, 300 na ushei, 400 na watu wamechukuliwa viwanja vyao. Au 400, usihesabu 400, hesabu mtu mmoja na familia. Mimi peke yangu na familia watu 20. Hao tumeathiri. Azidisha mara 400, watu ngapi wameathirika? Itizamwe hiyo. Sio tuchukue tu ghasia, vishindo na vishindo, watu kutishwa, si jambo la kutishana. Tunaambizana kitu sahihi, tunalileta kwenye media siku sisi tunaleta kwa maombi kwamba tuitwe, tuzungumze na wakuu wetu, tupange mipango, tupange mji wetu kama tunavyopanga mambo mengine. Kama tulivyopanga mwanzo, waliokuja mwanzo walikuja kwa kupanga, tukafanya vikao vitatu, tukazungumza na wahusika, tukazungumza, tukafikia pahala, tukatoa kiwanja. Mita zilitakiwa 70, tukatoa 200, na sheha akasema wasije wakanyanyaswa wananchi, na sheha hajafa, yu hai, kapumzika kwa maradhi, kaja sheha mwingine. Lakini bila ya kuitwa tena wananchi, imekuja serikali, tunawauliza, wanakuambia ba mkubwa akasema, ba mkubwa akasema, ba mkubwa akasema, ba mkubwa akasema.
Yani hatuna chochote maana hapo mwanzo kipondazwa kuwa hichi hapa ndo cha mwanzo chendeshwa katika hiyo konde yetu hiyo si yetu yopewa na baba yetu yote kwenda na huko chini. Umumwa baba yetu ya kuwa sasa vino tushalima tusha nini wapo kona peupe tu pale ndo hapo ndakitwa hicho kidude hicho cha kwenda nini wanakwenda zao na huko. Sie wenyewe yani tuna hofu, sina kuficha hiyo mipano unaponyona. Yani sina chochote, sina lolote. Yani nafikiri mie mwenyewe, nafikiri na wazazi wangu. Sasa nafikiri na wale ndugu zangu nilioachiwa. Wandajenga wapi? Au wanafanya nini? Ambapo si sasa hatuna chochote. Ya kwa sie wenyewe pano tushambizana kuwaje tunagawana kila mtu apate kipande chake ajenge. Ndo paponda tuligwa hasa na peupe tuendelimisha juzi juzi pesa zetu chungu nzima. Siku hizo zote hatujalima, tumeendalimisha vino juzi juzi na kwenda kulima na kuchoma. Siku ya pili ndio tupo kikuta hicho kidu bwana, yani tunalia kwa uchungu sana. Kama rais kuna tusikia, yani tunakuomba maeneo yano kwanza azidishwe kwa usoni. Kwa uchwajua uko viwanja chungu zima, hakuna maeneo ya hakuna jengwa wala hakuna tendeshwa chochote. Inabidi huko ndo huo uwanja wa ndege tunautaka ndege, maana sie kwetu nga hatujaiona. Hatujaona kabisa. Lakini kila tukaletwa mambo mapya ndo na sie tunazidi kunufaika na wazazi wetu na vitoto vyetu tunavyovizaa sasa. Na sie mambo mazuri tunataka, lakini tunataka sie mambo mazuri si kwa kuwaje yatuharibie maisha yetu. Tunataka hasa mambo mazuri.
Kwanza kuwatoa wasiwasi wananchi wa Paje, watoe wasiwasi kwamba hakuna jambo lolote litakalofanyika pale bila ya serikali kuwashirikisha, na ziko taratibu za kuwashirikisha wananchi. Kwa hiyo wasio wanachukua maneno ya watu tu wanayozungumza, lakini wachukue maneno na kauli zinazotoka katika taasisi za serikali. Hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu watu wengine wanapenda tu kurusha taharuki hapa na pale ili wananchi wakasirike, waichukie serikali yao, ambalo jambo hilo halipo. Nini kinachofanyika? Tulipotembelea na Mheshimiwa Waziri Rahma Kassim, sasa basi, kwanza hatua ya kwanza labda ni kujua lile eneo lenyewe, kulijua tu, taratibu nyingine hazijaanza. Sasa sina hakika na hilo kama wenzetu wa ardhi wamechukua hatua sasa ya kwenda kuweka zile demarcation. Ni kuweka demarcation, utaratibu wenyewe wote huu mzima baadaye utakwenda kujadiliwa ndani ya serikali, kwa maana mapendekezo yote na kuanza kwa utekelezaji wa mradi huu utakwenda kujadiliwa kwenye cabinet.
Kwa hiyo sio kwamba maamuzi yameshatoka, hayo ni wazo, na ndio maana kumeanzwa na hiyo kazi ya kuidentify lile eneo, kulijua mipaka, pengine tutahitaji eneo hili. Sasa kama ardhi wamefikia hatua ya kwenda, ni hatua hiyo. Na hakika wakati walipokwenda huko walifanya mazungumzo na serikali ya wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwepo, lakini pia masheha walikuwepo katika kulitambua hilo eneo pengine ambalo lingeweza kuhitajika. Maamuzi hayajafanyika. Lakini hata pale ambapo sasa serikali itaamua kwamba sasa tunaanza ujenzi huo, wananchi wote kwa utaratibu wanashirikishwa kikamilifu.